Ni pale unapoanza kufanya walichotarajia utashindwa. Katika dunia tunayoishi, kuna watu wamekucholea mstari kwenye maisha yako. Wamechora mstari kwenye mambo ya fedha, wamekuchora mstari kwenye biashara, wamekuchora mstari kwenye kipaji chako au taaluma yako pia. Wengine ni marafiki zetu, wengine ni watu tunaofanya nao kazi pamoja, wengine ni ndugu zetu, wengine hata inawezekana ni wenzi wetu. Wanapoona umeanza kuvuka ule mstari waliokuwekea, kuna kitu kinawakera, kwa sababu unakuwa kama vile umewaprove wrong. Na ukianza kuwa prove wrong, usifikiri watakupenda. Kuna wengine walishakuambia kabisa kwa mbele ya uso wako, wakakwambia kabisa, wewe hauwezi kufanikiwa kwenye biashara, wewe utafeli mitihani, wewe hautamaliza chuo, wewe si hivi. Kuna watu wamekuambia maneno, wewe hautaolewa. Sasa wakiona vile vitu walivyovisema vimeanza kutokea kinyume na walichosema, usifikiri kwamba watakufurahia. Kwa kuna mtu anachukia biashara yako tu kwa sababu aliamini alishakucholea mstari, wewe sio mtu unaweza ukafanikiwa kwenye biashara. Kuna mtu anakuchukia tu kwa sababu kipaji chako kimekuwa kikubwa na aliamini hauwezi kutoboa. Kuna siku alikwambia. Wengine inawezekana hawakukwambia, wengine unashangaa walikuwa wanasemea pembeni. Wengine hata hawakuwahi kusema, walikuwa wanawaza tu mioyoni mwao kwamba huyu hawezi kufanikiwa kwenye hili jambo. Siku ukifanikiwa ukavuka mstari ule ambao walikuwekea, uwe na hakika lazima watakuchukia. Kwa sababu ya kwanza, wanakuchukia kwa sababu walitarajia utashindwa. Wanapokuona umeshinda inawauma, lazima wawe na chuki ndani yao.